Damu ikishamwagika uwe inataka kisasi. Kwa hiyo tukimwaga damu ya halaiki kwa sababu ya uchaguzi, damu ikishaingia kutoka kwenye ardhi ya Tanzania tayari inaanza kulilia kisasi. Kwa hiyo itakuwa ni nchi hiyo ya mapinduzi hivyo hivyo. Huyu anaingia kwa damu, anatoka kwa damu. Huyu ataingia kwa damu, anatoka kwa damu. Watauawa hao, watakufa wale, na hakutakuwa na mahali pa kukimbilia. Hasa Watanzania niwaulize, kwa mfano nyinyi Watanzania mkiwa wakimbizi, mnakimbilia nchi gani? Waandishi wa habari mliopo, simseme. Nyinyi si vijana bado? Niambieni, mtakimbilia nchi gani? Yaani niambieni uzalendo tulionao sisi, aina ya chakula tunachokula, uhuru tulionao. Unaendesha gari mpaka saa 8 za usiku, si ndio? Unakuta maskari wako barabarani wanakukagua, kama uko vizuri unaenda. Hebu niambie, utakimbilia Sudani wewe?
Ni moto ula.
Watu wajua wanachosema. Utakimbilia nchi gani? Kongo?
Ni moto ula.
Kuna watu ambao hawa kuua kwao sio tatizo. Basi mabasi yanakimbia usiku kucha hapa, hakuna watekaji wanaoteka mabasi. Mnaenda na watoto, mnarudi nyumbani na familia safi. Wewe Mtanzania uliyozoea maisha ya namna hiyo ya mdebwedo, utaenda wapi wewe? Ukiwa na 2000 unakula viazi, unalala vizuri. Ukiwa na 5000 unakula. Wewe utaenda wapi? Tuzungumze ukweli, utaenda wapi? Yaani nchi tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Wewe utaenda wapi? Kenya. Kenya wana utu. Kenya wana utu. Utaenda kwa Kagame, Rwanda, si ndio? Mtanzania, hivi Mtanzania una sehemu gani ya kukimbilia? Wewe kijana, si uniambie wewe mkurugenzi wa media. Hivi Mtanzania wewe una sehemu gani ya kukimbilia wewe? Yaani wewe, hebu nionyeshe nchi utakayokimbilia kwamba nakimbilia Uganda. Wewe ukimbilia Uganda. Unajua Waganda na tabia zao. Katika Afrika, taifa ambalo lina utu ni Tanzania peke yake. Linalojua shikamo marahaba. Babu shikamo, sio babu yako, lakini unaambia babu shikamo. Ni Tanzania. Shikamo baba, sio baba yako. Ndio mwanangu. Ujambo baba, nielekeze njia naenda pale. Unamtafuta nani? Ndugu yangu. Wapi? Mmezaliwa kijiji kimoja. Uniweka weka bila gani? Ni Watanzania ndio walivyo. Mnataka kuondoa utu wenu. Mnataka kuondoa utu. Sikiliza, mnasikiliza maneno ya mitandao ambao watu wako nje ya nchi Marekani. Wamejificha na familia zao. Alafu wanawaambia nyinyi muandamane, njoo uandamane hapa. Na usijisifu kutoroka juu ya narudia tena. Serikali mnisikie vizuri na watu wa usalama na wachungaji na maaskofu. Msijisifu, msiwakubalie watu wanaotoroka kwa uhaini juu ya nchi wakajisifu wakiwa nje yao. Kama wana Mungu wakae hapo katika nchi hii ili mauti yao iwe kama ya Stefano. Sasa mtu anasema mimi siwezi kufa kijinga kama Stefano, ningepambana. Pambana basi tena Tanzania. Mbona unakimbia? Yaani umtukane rais, utukane jeshi, utukane usalama, utukane polisi wanaokesha usiku kucha, wako barabarani na mabunduki yao wanapambana. Alafu wewe utukane, alafu wakikuadhibu unasema wametuonea. Mpeleke mtoto wako polisi basi. Alafu atapewa maagizo na nani? Kama hatapewa na IGP. Mtoto wako ambaye ni askari ukimpeleka kusomea, ukimpeleka Moshi akawa askari, maagizo utampa wewe maagizo ya kufanya kazi? Hawa watu akili hawana. Mnataka kuleta mauti isiyokuwa na sababu juu ya Tanzania. Na hii mauti ni roho kabisa. Ikianza kuingia inakula damu, inakula damu, inamwaga damu, inamwaga damu kila mkoa, kila kijiji, kila taifa, kila mahali. Haiwezekani. Mungu ameniambia simama na taifa hili kuliko wakati wowote, na nguvu ya kuongea ninayo, na kuomba ninajua, na kutamka ninaweza. Siwezi kukubali amani ipotee. Tupo watoto wetu washinde kwenda shule,
Haiwezekani.
kwa sababu huwezi kuniambia hakuna ajira wakati ardhi ukipita na basi kutokea hapo Shinyanga ukienda mpaka Tabora, ardhi haina, ipo tu na ina rutuba, haina wa kuilima. Watu hawajui nini. Tumeenda wewe mpaka Mbamba Bay, si useme tumeenda ni mapoli tu, tumeenda Mbinga, mashamba ya kahawa, si ukalime kahawa uone kama utapata pesa.
Mapori kote ni
Sasa unasema serikali haijatoa ajira. Ukipewa elimu ya chuo kikuu sio mpaka ushike kalamu. Unajua kuna mzimu ameingia Tanzania, na sijui kama waombaji mnaona. Sijui kama waombaji mnaona. Kuna roho ya mauti imeingia katika mipaka ya nchi, inachochea watu kumwaga damu, waanze kuona nchi haina maendeleo. Unajua hivi, mchungaji wangu mmoja akaniambia hivi, unamwona huyo bibi Huyo bibi alivunjaga ndoa, alikuwa msichana mwanamke mzuri sana kwenye familia fulani, amekuwa malaya mpaka anazeeka. Sio, unaelewa? Huyo hapo Dar es Salaam akaniambia alikuwa ana ndoa nzuri mno. Yule baba alistaafu akapata pesa nyingi, yule mama akaanza kuonga vijana. Huyu baba alipogundua mwanamke wake anaonga fedha, ili akawa malaya yule mwanamke. Yule baba akamfukuza. Leo amekuwa ni bibi anayezurura mtaani, hana wa kumlisha, hana wa kumweka. Yule baba akawa mke mwingine akaweka ndani tena dogo dogo, akawa tu msichana mzuri akamweka ndani. Anaanza anapitaga kwenye nyumba ile nyumba, anasema ile ilikuwaga nyumba yangu, ile ilikuwaga mji wangu ule, mimi nilikuwaga Mwanisale pale. Si unanielewa?
Yes.
Yaani anasimulia mama, yaani mtakuja kuona Tanzania kama huyo bibi.
Yes.
Ilikuwaga nchi yetu ile. Bora tungekula viazi na maji tukalala. Ilikuwaga nchi yetu nzuri jamani. Hapo sasa hampo. Hii Tanzania inapendeza sasa hivi. Mtakuja kuiona siku hizo. Ichezeni, ichezeni nchi. Ifanyeni mnavyotaka. Ila itakuja kuwageuka. Damu ikisha mwagika tu mtakuja kusema alikuwaga mchumba wangu yule, alikuwaga mke wangu, Tanzania wangu alinihifadhi. Nchi zingine hawana utu, sio wazalendo. Wewe ni Rais Magufuli aliwapa wakimbizi akawapa ardhi kabisa hapa. Akamwambia mkae hapa kwenu Kasulu.
Kasulu.
Nenda basi wewe ukaishi ukapewe ardhi. Hawa watu hata akili hawana. Wewe Mtanzania utakimbilia Malawi? Wewe utakimbilia Malawi ukae Malawi wewe? Wewe utakaa Malawi? Unajua Kimalawi wewe? Wewe unakijua Kimalawi? Wewe utakaa wapi? Niambie, kwa sababu Kiswahili kiko Tanzania ndio kimeenea. Utaongea na Mganda wewe? Utaongea na Mkongo Kiswahili? Wewe unataka kuleta mambo ya kipumbavu, ujinga ujinga tu hapa kutukana watu, unatukana viongozi. Sikiliza, Mungu ametuweka kutafsiri agano. Ndani ya agano kuna majira na sheria na amri zimewekwa. Sisi ndio watafsiri wake. Sasa mtumishi, nisomee tafsiri ya tunachotafsiri Danieli alipoanza kuomba, aliombaje? Aliombaje? Alimtukana kiongozi aliyemteka kwamba umetuweka huku utumwani, umetutesa, umetunyang'anya uhuru wetu, vyombo vya madhabahu umetunyang'anya, umetufungia makanisa. Alianza kutukana hivyo.
No.
Umetutoa kwenye kanisa letu la Yerusalemu, umetubomolea madhabahu, umetufukuza huko na watoto wetu na wake zetu. Alilalamika hivyo Daniel. Daniel aliombaje?
Anasema nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia, sio kutukana kiongozi kwenye mitandao, na kuvaa nguo za magunia na majivu.
ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za majivu na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu,
Nikamwomba Bwana. Aya, tuanze kuona vitu alivyoanza kuorodhesha alivyokuwa akiomba.
nikaungama
Kwanza nikatubu, mimi ndio na makosa, sio kiongozi. Mimi ndio na makosa.
nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema
Nikasema, ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, angalia jambo la kwanza, ushikae maagano
na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zako.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi Bwana. Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako
Wakinatengwa walipofanya makongamano, walipofanya press conference, hawakusikilizwa.
press conference,
Hatukuwasikiliza manabii wako waliotuambia,
wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii,
wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu.
ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Sasa wanaolia ni wajukuu. Huyu jamani mjukuu. Babu zao, baba zao wafalme walishakufa. Unataka watoto wako ndio waje kuomboleza?
E Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu.
Haki na wewe. Kuna haya ya uso kama hivi leo kwa watu wa Yuda. Na hao watu wa Yuda ni kanisa. Yerusalemu ni kanisa. Israeli ndio taifa.
Yerusalemu, ukisema Yerusalemu maana yake mji wa Bwana. Ukisema Yuda maana yake kanisa la Bwana.
Yes.
Yuda ni sifa za Mungu. Katika Yuda vitatoka viti vya enzi, kanisa, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, maana kanisa lake.
Yes.
Kuna haya uso ya kanisa. Kanisa halijui kukaa mbele za Bwana. Kanisa linatukana. Leo wanaotukana, wanaoongoza kutukana ni maaskofu. Ndio wanaongoza kutukana. Unajua hata urais ni mpole kweli. Urais tuliye naye ni mpole sana. Yaani wanaotukana ni maaskofu. Unajua iko kinyume sana eh? Hivyo ulishajiuliza. Yaani wanaotukana sio wavuta bangi. Ni maaskofu, ni wachungaji, ni mapadri, wanaobeza utawala ni hao. Alafu je, wamepewa hiyo? Je, Mungu aliwapa hiyo mandate? Je, mandate yao sio hii? Je, kazi yao sio hii? Je, kazi yenu ni kutukana au kazi yenu ni kuvaa nguo za magunia na kuomboleza?
Yes.
Je, si kwenda mbele za Mungu na kumkumbusha hoja? Lete hoja zenye nguvu. Eleza mambo yako, upate kupewa haki yako. Njoo tuwekeane hoja hapa. Eleza juu ya Tanzania. Mwambie Mungu Tanzania ni taifa gani? Lilikuwa wapi? Waingereza walikaa hapa. Mwambie Bwana taifa hili walikuwa wanakaa Waingereza. Tulikuwa watumwa sisi. Je, ulipomweka muasisi wa kwanza wa taifa hili Nyerere hayati, ulitumia njia gani Bwana mpaka hatukumwaga damu, mpaka tukawa taifa huru? Bendera yetu haina alama ya damu. Bwana ulitumia nini? Ni hekima gani ya Bwana? Wako wapi wenye hekima tupate kuwaendea? Situlie na kwa Bwana namna hiyo. Hizi siku 7 zinatosha kulia. Sasa ukiwaambia watu twende mbele za Bwana kuomba, tutoe na sadaka. Sadaka hiyo, ukitoa sadaka inakupa akili. Unapotoa sadaka, sadaka inakufanya wewe upate rehema.
Yes.
Sadaka inakupa kibali. Sadaka inakupa neema kwa Mungu. Sadaka inakupa moyo safi. Huwezi kutoa sadaka ukatukana. Ukiona watu wanaotukana ujue hawezi kwenda mbele za Mungu kutoa sadaka. Ni watu wanaopenda kupokea sadaka na sio kutoa sadaka. Ukiona askofu anamtukana rais, ujue anapenda kupokea sadaka na kujitajirisha, lakini sio kutoa yeye. Hata ujue anachosema.
Yes.
Kwa unapoambia tumtolee Bwana sadaka kwa ajili ya kazi yake, tupate kulisimamisha sanduku la agano Tanzania, ili kuulinda mzeituni wa Bwana usikatwe, mzeituni wa Mungu usikatwe, ili tuondoe roho ya mauti, tuondoe huyu jamaa anataka kuzaliwa, huyu jamaa anaitwa mauti, anataka kuzaliwa, tumzuie mimba ipate kuharibika. Tunapotoa sadaka hiyo, vile vichocheo vya ghadhabu, ili yule mimba apate kukua, yule mtoto mauti, tunamharibu kwa sadaka, tunamharibu kwa maombi. Tunapotoa sadaka zetu tunamharibu yule mauti, tunamharibu yule roho ya kumwaga damu, tunapata kuiangamiza. Angalia Danieli sura ya 9 ule mstari wa 22, anzia mstari wa 19.
Yes.
Wa 19.
19 anasema,
Baada ya maombi Danieli akafanya nini? Baada ya maombi, Bwana unisikie,
E Bwana unisikie, E Bwana usamehe, E Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako.
Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe Bwana, kwa sababu Tanzania na watu wako wanaitwa kwa jina lako.
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya Sayuni, taifa la Mungu Tanzania, kwa Mungu wangu,
na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba,
nilipokuwa nikinena katika kuomba,
mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi
angalia mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njonzi, sio mwana, sikiliza, sio mpinzani wa chama cha pinzani, sio kesi inayoendelea mahakamani niliyemwona, sio mpigania uhuru niliyemwona katika maono.
hapo kwanza. Yes. Yes. No. No.
Wakati unashughulikia swala la kitaifa, anayekuja ni malaika. Unaposhughulikia masuala ya kitaifa, wewe unapokea majina ya watu, mnaanza kupeana utukufu ninyi kwa ninyi. Oh, sijui askofu fulani, oh, sijui mwanasiasa fulani ameonewa. Unaona nini? Unaona nini Mtanzania? Ukiona unaona watu, ujue hujui kwenda mbele za Mungu na kitu gani kimekosekana. Ngoja nikuonyeshe huyo mtu aliyetokea, sio mwanasiasa aliyetokea,
Niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
niliyemwona katika njonzi hapo kwanza akirusha upesi. Nani huyo? Nani huyo?
Mtu yule Gabrieli,
Mtu yule Gabrieli,
mtu yule Gabrieli
mtu yule Gabrieli malaika Ehe.
Yes. Niliyemwona katika njonzi hapo kwanza akarusha upesi akanigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Unaguswa wakati upi? Wakati wa sadaka. Weka mkono wako mfukoni, shika mkono wako kwenye mfuko, nenda kwenye akaunti yako ya benki. Tumebakiza siku 7 za kwenda kwenye uchaguzi. Siku ya leo tarehe 21 ni siku 8, siku ya 9 uchaguzi. Shika mkono wako kwenye mfuko wako, twende tukaliandame agano, tukatoe sadaka zetu mbele ya sanduku la agano. Tumwambie Bwana, tumefanya dhambi kwa kuyaacha maagizo yako, tumetukana, tumeasi, tumefanya dhambi, hatukuwasikiliza manabii wako, wakarimani wetu, hatukuwasikiliza wanaotafsiri majira na nyakati, hatukuwasikiliza watu wanaweza kwenda mbele za Mungu kuungama dhambi ya Watanzania, hatukuwasikiliza e Bwana. Sasa tazama roho ya mauti inataka kuzaliwa, tazama mauti inaingia mjini e Bwana, tunaomba rehema. Wakati huo malaika anatokea panapo dhabihu ya jioni. Malaika akanigusa panapo dhabihu ya jioni. Hasa ukiwaambia watu Bwana ameniambia kila mtu atoe sadaka, tupate kuelekeza sadaka mahali ambapo sanduku limebeba habari zake. Sasa sadaka unatoa wapi? Sio kila mahali unatoa sadaka. Unatoa sadaka mahali ambapo unasikia ufumbuzi wa tatizo. Kama madhabahu hii inakupa ufumbuzi wa tatizo, weka sadaka hapo, ndipo mahali pa dhabihu ya jioni. Hata hujui unachosema, maana huwezi kutoa sadaka ambapo huna maelekezo napo. Unatoa sadaka napo kuelekeza mimi kutoa, ili Bwana apate kukuridhia wewe na familia yako na taifa lako na nchi yako na ardhi yako, upate kumtakia mema mkuu wa watu wako. Maandiko yanasema hivi, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Yes.
Kinyume cha hapo unaiarifu agano, unalitenda dhambi kumnenea mabaya rais wako, maana amewekwa na Mungu kuwa mkuu wa watu wako. Paulo anasema imeandikwa katika Torati, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Yes.
Hawa watu wanasoma Biblia gani? Wanasoma maandiko gani yanayowatetea? Mimi sielewi. Nataka unyoshe mikono yako kila mahali ulipo, ukiwa uko ndani ya basi, ukiwa ndani ya gari yako, ukiwa uko nyumbani, ukiwa kazini, nyosha mkono wako. Alafu baada ya kunyosha mkono wako, baada ya sala hii ambayo mtumishi wa Mungu wa Mzee Mande ataenda kukuombea, sikiliza nikwambie, sadaka yako uishike kwa mkono wako wa kulia. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Alafu kafate sadaka yako mahali ilipo, ishike sadaka. Tumebakiza siku 8 tu kuiponya taifa letu, kulifanya taifa letu lisimwage damu, kufanya taifa letu watu wasije wakapigwa mabomu wakaandamana ovyo. Sikiliza nikwambie wewe, unapoona chokochoko za namna hii, maadui wengi wanapitia chokochoko hizo. Mnawapa nafasi wageni waliozoea makundi ya uhaini. Mnapotaka kuandamana na kufanya vita, sikiliza, sio wenyewe mtaandamana. Mnafungua milango kuwaruhusu watu wa Sudani, kuruhusu watu wa Kongo, kuruhusu watu ambao wamezoea vita. Ninyi wa Tanzania hata bastola hujui kushika, hujui kushika mabomu. Yapo majamaa nje ya nchi yanasikiliza, yanaionea hamu nchi hii, yanaitamani amani yake. Yanapoitamani amani ya nchi hii, yanabeba mabomu ya kujitoa mwanga. Unafikiri Mtanzania akijitoa mwanga, kumbe ni jamaa limechoka maisha yake huko. Limeingia kwa njia za panya, likaungana na uhaini mlionao, likaungana na makundi mabaya, likaja ndani ya nchi hii, likaenda pale likajilipua. Kumbe ni shenzi ni moja tu limetoka Sudani huko. Lakini nyinyi wa Tanzania, hii roho sio yenu. Hii roho sio yenu. Rudini kwa Baba. Tanzania, rudini kwa Baba. Rudini kwa Baba. Mseme Baba, tuko tayari kurudi. Baba, tuko tayari kutubu.
Oh, Jesus.
Tunaishikilia amani ya nchi hii, e Baba.
Yes.
Tumebakiza siku 8 tu, e Baba.
Rabusi.
Upate kutushikilia, e Bwana. Upate kutuponya, e Bwana. Tunakuja na sadaka zetu mbele zako.
Yes, glory.
Tunaikataa roho ya mauti. Hiyo mimba isizaliwe.
Glory.
Hiyo mimba isizaliwe.
Yes, Lord.
Mimba ya mauti isizaliwe.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mimba ya mauti isizaliwe.
Yes, Lord.
Tunakwenda mbele za Bwana kuponya taifa letu. Robo senta rabasaka.
Rabasiki.
Hawa watu namna gani, e Bwana?
Oh.
Sikiliza, ni mapenzi ya Mungu kwenda mbele za Mungu kwa baraka namna hii. Mzee mtumishi wa Mungu, karibu uweze kuomba.
Oh.
Wakati huo shika sadaka yako mkono wako wa kulia, lakini mkono wako wa kushoto nyosha mkono wako juu, umwambie Bwana, naitoa sadaka yangu kwa upendo, natoa sadaka yangu kwa huruma. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye upendo. Baba, sadaka hii ipate kibali mbele zako, na iponya ardhi yangu. Watoto wangu wanapoenda shule Bwana, wapate kuponyeka, upate kuwatendea mema. Tunapoenda sokoni, tunapoenda kwenye kazi zetu, Mungu upate kututunza kwa sadaka hii. Bwana, kwa sadaka hii upate kuondoa roho za mauti. Bwana, kwa sadaka hii upate kwa roho zote za vijana ambazo zimewekewa roho wa nyoka, roho wa mijusi, roho wa vyura analeta mauti. Ondoa hizo roho, Umeshika sadaka yako, mwambie Bwana, tunakwenda kupindua kila madhabahu iliyojengwa katika taifa hili inayotaka kumwaga damu. Bwana upate kuturehemu. Ukumbuke maombi na sadaka. Panapo dhabihu ya jioni, malaika alinigusa akanidhiria, akasema nimepewa wiki, anasema majuma 72 yameamriwa juu ya watu wako. Yule malaika akampa Danieli maelekezo juu ya majuma 72 yameamriwa juu ya watu wako kupata kuishiliza dhambi na kukomesha makosa. Maana tangu ulipoweka moyo wako kuomba, ulipotia moyo wako kuomba siku ile, amri ilitolewa mbinguni, sio duniani, sio bungeni, sio mahakamani. Amri ilitolewa mbinguni Juu ya watu wako.
Jesus.
Amri inatoka mbinguni. Tanzania tuishije? Amri inatoka mbinguni, tukaeje? Sisi ndio tunaamua amani yetu iwe ya kiwango gani. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa maombi.
Oh Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Tanzania. Baba,
Hallelujah.
Watanzania ni watu wako. Ni wakati wa jioni, tunakuja na dhabihu wakati wa jioni. Ni kweli ni jioni kwa Tanzania, umeiona, umeiona Bwana. Lakini yako majawabu, yako majawabu ambayo Bwana umeyafunua kwa kinywa cha mtumishi wako. Umeweka maelekezo kama ambavyo ulivyoweka maelekezo kwa Danieli, ndivyo ambavyo Bwana umeweka maelekezo kwa mtumishi wako Tengwa. Tengwa umemsimamisha kwa majira ya jioni, panapo dhabihu ya jioni. Na watumishi wako wa Tanzania wamesikia na wamenyosha mikono yao kutaka rehema kwa maombi na sadaka zao. Mikono yao imebeba sadaka, e Bwana, imebeba dhabihu kuweka kwenye madhabahu yako uliyoiamuru, inayotafasiri, inayofunua siri zako Mungu, madhabahu yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Tanzania, umeiponya kwa sababu Tanzania imesikia maelekezo yako Bwana. Na Tanzania tumekuja kwako e Mungu, tunakuja kwa maombi na dua na rehema, tukitaka kwenye kiti chako cha enzi kwa maelekezo ya mtumishi wako. Nasi Mungu tunaziweka Watanzania dhabihu zetu kwenye madhabahu yako Baba, kwa kuwa tumetii, kwa kuwa tumekubali hiyo mimba ambayo ingeweza kuzaliwa katika taifa la Tanzania, mimba ya mauti, kwa sababu tumetii e Bwana, hiyo mimba inaharibika, hiyo mimba inatawanyika, na hivyo vichocheo vyote havitakuwepo tena, kwa sababu Tanzania imesikia, Tanzania imeonywa na hiyo imesikia. Baba, nakushukuru kwa sababu umeirehemu Tanzania, umeirehemu Tanzania Bwana, na kwa mkono wako ambao umeunyosha e Bwana, mimba imeharibika kwa sababu Watanzania wametii. Watanzania wamesikia maelekezo yako kutoka katika kinywa cha mtumishi wako Tengwa, nao wamekubali kunyosha mikono yao na kuweka hizo sadaka kwenye hiyo madhabahu Bwana, ambayo Mungu inaamua yale ambayo Bwana umeyasema. Na kushukuru. Asante kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asante kwa ajili ya viongozi wa mawaziri na manaibu wa mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakuu wa majeshi, jeshi la kujenga taifa. Asante kwa ajili ya IGP, mkuu wa polisi. Asante kwa ajili ya majeshi yote Bwana. Baba, asante kwa ajili ya Watanzania wote. Baba, ni watu wako, unatupenda, unatuthamini, unatujali. Ndio maana uwezo ukatuacha Bwana tukaangamia. Asante kwa msaada wako ambao umewachilia siku ya leo. Pokea sifa na heshima kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemsimamisha kwa majira haya kwa ajili ya kuliponya taifa la Tanzania ambao ni mzeituni wako usikatwe Bwana. Na ardhi ya Tanzania haitafunua kinywa chake kupokea damu za Watanzania ambazo zitamwagwa. Baba wa Tanzania tunasema hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali kuishawishi ardhi ya Tanzania kufunua kinywa kwa maneno yetu. Tunakataa. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu umeachilia kwa ajili ya taifa lako la Tanzania. Pokea sifa na heshima kwa sababu watu wako tumesikia na tumekubali. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.